Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam limejipanga vizuri kuimarisha ulinzi kuelekea siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unakusudiwa kufanyika tarehe 24 mwezi huu wa 11 2019. Ndugu wanahabari, ni kwamba tarehe 24 mwezi wa 11 2019 ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo kwingine inahusisha vijiji na vitongoji, lakini kwetu ni uchaguzi ambao utahusisha serikali za mitaa. Na uchaguzi huo kwetu jeshi la polisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba hali ya amani, utulivu na usalama inaimarishwa kwa kiwango cha asilimia ya juu sana, na tutafanya hivyo tukishirikisha vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vinakuwepo ndani ya kanda. Tutashirikisha idara zote ambazo tunafanya nazo kazi kwa pamoja chini ya mwenyekiti wa kamati yetu ya ulinzi na usalama Mheshimiwa Paul Makonda. Lakini hatutaishia hapo. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatumia wadau wote ndani ya kanda kuhakikisha zoezi hili linakwenda salama. Ninafahamu kwamba sehemu ambazo zinahusika na uchaguzi zitakuwa chache, lakini kwa jeshi la polisi tutakuwa kila sehemu kuhakikisha kwamba sehemu ambazo zitakuwa na uchaguzi zinafanya uchaguzi salama, lakini sehemu ambazo wahusika wamepita bila kupingwa nazo zinaendelea kuwa salama. Na ulinzi wetu unalenga kuhakikisha kwanza raia wote na mali zao wanakuwa salama, ofisi za vyama vyote vya siasa zinaendelea kuwa salama, lakini mali za Watanzania ndani ya kanda zinaendelea kuwa salama. Na kupitia hii kulikuwa na taarifa fiche ambazo tulikuwa tumezipata za hujuma kwenye ofisi za serikali, za vyama na hata za maeneo mengine ambayo kimsingi yanatakiwa kuwa salama. Kulikuwa na taarifa kwamba kuna watu wanajipanga kwa ajili ya kuendesha vitendo vya kihalifu kwa hujuma za kuharibu miundombinu. Kupitia kwenu nitoe onyo kali kwamba hatutamwacha yeyote atakayejaribu kufanya vitendo hivyo vya kihalifu. Zipo taratibu mbalimbali ambazo mtu unapoona hujafanyiwa vizuri unatakiwa kufuata, lakini sio kuharibu mali. Kuharibu mali ni kosa la jinai, iwe mali ya mtu binafsi, ya taasisi au ya kundi fulani. Unapotaka kwenda kuharibu mali hiyo, unaingia kwenye kutenda vitendo vya uhalifu wa kijinai. Na nimshukuru Afande Inspekta Jenerali wa Polisi pamoja na nguvu nilionayo kanda, lakini nimeomba askari zaidi ya 1000 kutoka kwenye vikosi mbalimbali vya Marini, Tazara, reli, bandari na kadhalika. Lengo ni kuweka nguvu kuhakikisha kwamba kanda inaendelea kuwa salama, na kwa kweli itaendelea kuwa salama, kwa sababu yeyote atakayejaribu kufanya chochote ataishia mikononi kabla hajapiga hatua. Lakini nitatumia pia askari wa doria za miguu, nitatumia pikipiki, nitatumia magari, nitatumia mbwa na farasi, lakini ikiwezekana pia tutatumia helikopta kuhakikisha maeneo yote yanafikika kirahisi na kuhakikishia Watanzania ambao wanakwenda kutimiza haki yao ya kupiga kura wanafanya hivyo ili kuwapata viongozi kutokana na nguvu ya sanduku la kura. Taarifa ya pili kwenu inahusu kukamatwa kwa mtuhumiwa ambaye anajihusisha na wizi wa fedha kupitia mashine za kutolea fedha au ATM. Jeshi la Polisi Kanda Linamshikilia mtu mmoja aitwaye Bi Alima Juma, umri wake ni miaka 23, mkazi wa Chalinze mkoa wa Pwani, ambaye anajihusisha na wizi wa kutoa fedha kwenye mashine za kutolea fedha. Mnamo tarehe 19/11/2019 huko benki ya CRDB iliyoko tawi la Mbagala, katika ATM ya benki hizo alionekana mama huyo akiendelea kubaki kwenye ATM hizo akiwalenga wazee na wastaafu kwa ajili ya kuwatolea msaada pale wanapokuwa wanashindwa kutoa fedha. Alipotiliwa mashaka, askari wetu waliokuwa pale walimshtukia na hatimaye wakamwita na kumhoji. Alianza kutetemeka na kushindwa kutoa maelezo sahihi yanayomfanya yeye aendelee kujitolea kutoa msaada huo. Lakini alipokamatwa na kufikishwa kituo cha polisi, alipofanyiwa upekuzi, alikutwa na kadi 23 za benki mbalimbali kama ifuatavyo. CRDB alikutwa na kadi 7, NMB alikutwa na kadi 6, NBC alikutwa na kadi 2, Amana Bank alikutwa na 2, Postal Bank alikutwa na 2, ACB kadi 1, Stanbic Bank alikutwa na 1, DTB alikutwa na kadi 1 na Equity Bank alikutwa nayo na kadi 1. Jumla ya kadi hizo ni 23. Mbinu aliyokuwa anaitumia baada ya kuhojiwa, anapojifanya kumsaidia huyo mzee na hasa hawa wastaafu, anakuwa na kadi kama ni CRDB, anaandaa kadi za CRDB. Kwa hiyo anapoanza kumsaidia anaisoma ile password. Akisha ipata password ya muhusika, wakati anajifanya kuiweka chini, anabadilisha ile benki ya muhusika, anaiweka kushoto, anachukua nyingine ya benki husika anaiweka pale. Muhusika huyo anaokota ile akidhani ameondoka na kadi yake. Basi baada ya kufanya hivyo, anaendelea na wizi ambao ameufanya kwa muda sasa. Niwaombe wazee wastaafu na wazee wengine ambao hawajui matumizi sahihi ya namna ya kutoa fedha kutoka mashine hizo za kutolea fedha, wawasiliane na wahudumu wa benki husika. Kama kuna msaada wowote, basi wale ndio wasaidie, lakini sio kumkuta mtu yoyote anajifanya yeye ni anatoa msaada wa kuelekeza, lakini kwake ndio hiyo fursa anatengeneza namna ya kuwaibia ndugu zetu wa wastaafu. Wawe makini, waendelee kutunza namba zao za siri. Kuitoa namba ya siri ni sawa na kutoa fedha yenyewe kumpa mtu asiyehusika. Taarifa nyingine ni tahadhari ya mvua zinazoendelea kunyesha hapa Dar es Salaam. Jeshi la Polisi kanda maalum linaendelea kushuhudia mvua ambazo zinaendelea kunyesha, ambapo usiku wa kuamkia jana tulilazimika kufunga hii barabara iendayo Morogoro maarufu kama Morogoro Road baada ya mvua kunyesha na maji kuvuka lile daraja la mto Msimbazi. Niwaombe wananchi kuwa na tahadhari. Kwa kawaida mvua zinazofanya mafuriko Dar es Salaam hazinyeshei Dar es Salaam, zinanyeshea Kisarawe juu, alafu sisi tunapokea mkondo wa maji ukielekea baharini. Kwa hiyo tuwe makini kipindi hiki ambacho mvua zinaendelea kunyesha, lakini ninatoa angalizo na tahadhari kwa wazazi kunusuru maisha ya watoto wadogo ambao wanaachwa wanachezea kwenye madimbwi. Maji hayapimwi, lakini maji pia hayajaribiwi. Mkondo wa maji ukitaka kuujaribu basi ujue unajiandaa kwenda na maji. Tumeshuhudia mtu mmoja katika mafuriko hayo amepoteza maisha Baada ya kutumbukia kwenye mto na mwisho maisha yake yakawa yamepotea. Lakini pia mvua hizo ziliambatana na radi ambayo imesababisha kifo cha mtu mmoja na mwingine kujeruhiwa kule maeneo ya Tuangoma. Ninachoomba wazazi, kila mmoja amwangalie mtoto wake. Mvua zinapoanza kunyesha, watoto wawepo nyumbani na wazuiwe kuchezea maji kwenye madimbwi. Madimbwi yale yana tope. Kina kinaweza kisiwe kirefu sana, lakini mtoto kunasa kwenye matope yale ni rahisi sana. Niwaombe uangalizi wa karibu ili masika hii inayopita isije kapita na kutuachia misiba. Uangalizi wa kutosha njia tunapozuia kwamba zisipite, watu wasilazimishe kupita. Kufanya hivyo ni kuhatarisha maisha ya husika na mali zao. Lakini niwaombe pia pale ambapo kunakuwa na shida kubwa ya mafuriko, watoto wamezoea kupita kwenye makorongo, kuvuka kwenda upande wa pili kwenye shule husika. Wazazi tusimamie kuhakikisha watoto wanapita kwenye njia zilizo salama, hata kama zinatengeneza umbali, lakini bora mtoto akazunguka kwa umbali mkubwa lakini akabaki salama. Na pale ambapo hakuna njia mbadala kama hiyo, ni bora mtoto akakosa kwenda shule kuliko kuhatarisha maisha yake kwa kuvuka kwenye maji ambayo mwisho yatatuletea hasara kubwa.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.